Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Nilikupasheni taarifa kuhusu ziara ya waziri wa usalama wa taifa wa Israel Bwana Itamar Ben-Gvir kwenda kule Marekani. Sasa huwezi kuamini ziara hii imekutana na kitu ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa. Mimi huwa nazungumza vitu ambavyo vinakuja kutokea, si kwamba ni mtabiri, lakini ni vitu ambavyo viko wazi sana. Na itafuta hii taarifa nikusomee na nitakwambia kwa nini huwa nazungumza hivi. Taarifa hii imeandikwa na ni gazeti la Middle East Monitor. Linasema kuwa masinagogi kadhaa mjini New York yamekataa kumkaribisha waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia wa Israeli Itamar Ben-Gvir wakati wa ziara yake nchini Marekani, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Kiebrania jana ziliandika. Gazeti la Israel la Hayom liliripoti kwamba miongoni mwa masinagogi ambayo yalikataa kumkaribisha ni sinagogi la Safra na sinagogi ya Park Mashariki, sehemu mbili maarufu za ibada za Kiyahudi katika jiji hilo. Maeneo yote mawili hapo awali yamekaribisha wafungwa walioachiliwa kupokea viongozi waliochaguliwa mara kwa mara. Yaani wale wafungwa walioachiliwa kutoka labda kule Gaza nini walipokelewa wakapewa nafasi ya nini hapa, lakini na viongozi waliochaguliwa hapa wamepokewa. Sasa waziri alikuwa ameomba kwamba tukio liandaliwe kwa ajili yake katika jumba moja la sinagogi, lakini hilo lilikataliwa. Gazeti hilo likinukuu vyanzo vya jumuiya ya Wayahudi vilisema kwamba ingawa hizo zilikuwa jumuiya zinazounga mkono Israeli, Ben-Gvir alikuwa akikabiliwa na ugumu wa kupata masinagogi yaliyo tayari kumpokea. Ben-Gvir kwa sasa yuko katika ziara ya siku 8 New York, Miami na Washington, ambayo alielezea kama ziara ya serikali. Safari hiyo imefadhiliwa rasmi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli. Lakini kulingana na gazeti la Haaretz, Ben-Gvir ameshindwa kupata mkutano na waziri mwenzake wa usalama wa ndani Kristi Noem, na madhumuni ya kisiasa ya ziara hiyo bado haijulikani. Nadhani utakuwa umeielewa vyema hii taarifa, Utakuwa umeielewa vyema hii taarifa kuwa nilizungumza mchana kuwa huyu ni waziri ambaye ingerudi nyuma kwenye serikali ya Biden asingeenda Marekani. Licha ya uovu wote wa Biden, huyu asingepewa hata visa ya kuingia Marekani kwa sababu ni waziri ambaye hata Wayahudi hawamtaki. Kuna wakati huwa nauliza kuwa wale wenye tafsiri, unajua kuna watu wanatafsiri kuwa labda mimi nina chuki, lakini huwa nawauliza kuwa huenda mimi nina chuki labda kwa tafsiri. Kama wewe utanifikiria, kama ukinisikiliza kwa kutanguliza chuki utanihisi na chuki, lakini always inasimama kwenye ukweli. Mimi kitu kimoja pekee ambacho huwa nashukuru Mungu nilichonacho, sikuwahi kumpendelea mtu. Yani mimi njano njano, nyekundu nyekundu, blue blue. Mpaka leo hii hamhoji kwa nini sizungumzi masuala yote yanayohusu nchi yangu. Kwa nini sizungumzi masuala ya ndani? Najielewa, najijua nilivyo. Nikawachagulia upande ambao mtaenjoy kunisikiliza. Nikawaacha hapa, kaeni mnisikilize vizuri, kwa sababu mimi sina maslahi na kikundi chochote, sina maslahi na nchi yoyote, sina maslahi na upande wowote. Kwa hiyo mimi nitakachokupa ni kitu halisi. Yani hata kama utanihisi nimezungumza kuwa kuna kitu sikukizungumza kwa sababu sikukielewa au sikijui, sikukizungumza kwa sababu eti nilitaka nimpendelee fulani, lakini nazungumza kitu uhalisia ulivyo. Hawa ni Wayahudi walio Marekani, hawa ni Wayahudi. Always nimewatajia ubaya wa Ben-Gvir na vitu anavyovifanya ndani ya Israeli. Mara kadhaa nimewatajia kuwa anafadhili makundi ya vijana wanaoenda kuwafanyia fujo watu wa Gaza au yanayoenda kuwafanyia fujo wa Palestina kule Ukingo wa Magharibi. Analipa fedha ya serikali, anawapa ulinzi kwa sababu yeye ni waziri, anayafanya. Unadhani Marekani hajui? Wanajua. Unadhani Wayahudi hawajui? Wanajua. Kwa nini mtu ambaye yeye anasimama mbele anasema kuwa yeye anawapigania Wayahudi, kwa nini Wayahudi wao wamchukie? Kwa nini Wayahudi wasimwalike kwenye jukwaa sasa hivi wangempa red carpet? Kwa nini anahangaika kupata sehemu muhimu kabisa na maarufu za Wayahudi hawataki kumuona? Sasa unatakiwa ujiulize mara mbili mbili kuwa je, huyu mtu ni sahihi? Huyu mtu ni kweli? Ninapozungumza kuhusu mara kadhaa Wayahudi, kuna wakati kuna kauli aliwahi kuitoa Mohammed bin Salman MBS, anasema mimi nawaelewa Wayahudi sana kwa sababu mama yangu anatokana na wao. Ile kauli ukiichukua kwa tafsiri ya juu juu utasema kuwa huyu kanunuliwa au yuko upande wa huku. Ni kwa sababu hujaifikiria kiundani zaidi alikuwa anazungumza kuhusu nini. Alichokuwa anakizungumza ni kile ambacho mi huwa nakizungumza. Mara kadhaa huwa napenda kuwaambia kuwa kuna tofauti ya Wayahudi na Wazayuni. Nenda kachukue hekaya za Wayahudi waliopo Marekani, Mayahudi waliopo kokote duniani. Nenda kachukue, kwa sababu Pakistani inatajwa kuwa ni nchi yenye idadi kubwa zaidi ya Wayahudi. Lakini umewasikia wanafanya nini? Nimezungumza kuhusu tazama, na mara kadhaa nimewaletea ushahidi wa video za maandamano makubwa yanayotokea Marekani. Mfano, hivi sasa Marekani jamii nyingi haziwezi zikafanya maandamano kwa sababu ya aina ya serikali iliyopo ya Marekani, kuwa ukiwa mgeni utakamatwa, utarudishwa kwenu, ukiwa fanyini yani utafanyiwa kila hila. Vyuo vikuu vyote vimewekewa ma warning, zimekatiwa ruzuku, kwa hiyo jamii kubwa ambayo bado imebaki kuwa ni sauti ya watu ndani ya Marekani ni jamii ya Wayahudi. Ni jamii ya Wayahudi. Ngoja nikusomee taarifa moja ambayo imeandikwa kutoka Marekani pia. Inasema zaidi ya marabi na makasisi 100 kutoka eneo la Chicago. Marabi unawajua, marabi ni kama mashehe ambao wanatokana na Judaism, Wayahudi. Anasema zaidi ya marabi na makasisi 100 kutoka eneo lote la Chicago wametia saini barua ya umma inayopinga vikali kupunguzwa kwa ufadhili na kukamatwa kwa serikali ya Trump katika vyuo vikuu vya Marekani. Hii taarifa imeandikwa na Times of Israeli. Sawa. Barua hiyo inaongeza kasi kubwa ya wimbi linaloongezeka la sauti za Kiyahudi nchini Marekani zinazoelezea wasiwasi wao juu ya kuzidishwa kwa serikali ya shirikisho kuzibana taasisi za elimu ya juu, wakati ikulu ya Marekani ikidai kuwa hatua hizi, ikiwa ni pamoja kuwakamata na kusitishwa ufadhili, zinanuia kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi. Hatua hiyo imezua mgawanyiko ndani ya jumuiya ya Wayahudi na mashirika mengine yameunga mkono juhudi za utawala, lakini wengine wanahoji kuwa sera zina madhara zaidi kuliko manufaa. Umeielewa hii taarifa? Yaani Trump ameanzisha utaratibu, kwanza fuatilia watu wote wanaofanya maandamano, kamata. Vyuo vikuu vyote vilivyoruhusu maandamano vimekatiwa ruzuku. Maprofesa mani wamesimamishwa kazi. Kila kitu kwa kile ambacho kimetafsiriwa na serikali kuu kuwa vyuo vyenu vilitanguliza chuki dhidi ya Uyahudi. Sasa wale ambao wanaambiwa kuwa walikuwa ndio wanashambuliwa, attacked, yani wale ambao walikuwa wamelengwa Wayahudi, ndio si ndio wamelengwa, wao ndio wanaandika barua kupinga tafsiri ya serikali. Yani wanasema kuwa hili mnalolifanya halina faida yoyote kwetu, isipokuwa linatuongezea uadui. Ni kama kile
Rahby Digital, haki na ukweli.